Farida Bianca, habari gani?
Nzuri sana Gidi, habari ya leo?
Mimi niko salama sana. Ungependa kuunganishwa?
Aki, mimi utanipa tu dakika moja tu tafadhali, niseme tu jambo moja kwa comment pale.
Ya. Una kwa comment wapi?
Hapo kuna comment ambazo nimekuwa nikiona for a long time, na naomba tu jambo moja kuhusu watu ambao tuko GULF, alafu na wale watu ambao wako na miaka over 30. Unajua nimekuwa nikiona pale comment ikisema kwamba eti watu wenye wako GULF wanasumbuliwa na dry spell. Aki, for real, si poa hivyo. Si kwamba ati tuko kwa dry spell, hapana. Hii ni hali ya kuwa mtu ambaye unakaa katika uvumilivu hiyo. Wengine wetu tuko miaka 3, wengine wetu mtu wa chini ako na miaka 2 GULF. Unaona, by the time anarudi nchi yake, huyu ni mtu anataka mtu ambaye ako serious. Sio mtu atakuja pale aonje tu ule utamu wa miaka 2 yote alafu amtupanishe. Hapana, dry spell yetu ina umuhimu, si bure. Kwa hivyo isikuwe ni kama yani wanatumia matusi wakati tunaingia, mtu anaona kwamba eti sisi ati ni dry spell inatusumbua. Hata ikitusumbua hatukuji alafu tuanze ati kuhangaika ndiposa mtu anakuja pale kutafuta. Ama unaonaje Gidi?
Yaani wamekuwa wakiandika kwa comments kwamba watu wa GULF ni watu wa dry spell.
Ati watu wa GULF wanasumbuliwa na dry spell? Hapana jamani. Jamani, watuone huruma. Alafu jambo la pili kwa haraka tu about miaka. Unajua mimi naamini ule mtu ambaye anakuja pale akisema kwamba ana umri wa miaka 30 kama ni mwanamke, huyo mimi naamini ni mtu amekomaa, si mtoto. Huyu ni mtu ambaye hata ukimchukua si kwamba eti utamdanganya, kwa sababu kama ni kudanganywa ashawaidanganywa, kama ni heartbreak ashaikutana na heartbreak. Sasa hakuna kitu unaenda kumfanyia ambacho kitamkujia kwa kumshtua. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba ati wana comment pale ati huyo ni mama, sijui huyo amezeeka, ati kwa sababu amesema miaka yake ni over 30. Hapana, ati mwenye anakuja pale alafu anasema kwamba anataka mtu ako over 33 ama over 35 40 pale, unaona comments zinakuja kwamba huyu anataka sponsor, huyu anataka mzee. Hapana, sio hivyo. Huyu ni mtu, kwa mfano ule dada ametoka pale.
Farida, wacha nikwambie. Ukifuata mambo iko kwa comments uta give up na maisha. Wachana na watu wa comments, wacha waongee tu jamani. Lakini ni muhimu vile umewashauri, lakini pale kwa comments hata mimi huwa wananimaliza hapa.
Yeah.
Unajua wakati mwingine nazubaa na comment maka na sahau show inaendelea kwa sababu wananichekesha zile vitu wanaandika pale.
Unajua wanafanya wengine wakishasema hivyo ati huyu anataka sponsor, wanafanya mwingine anaogopa asikuje kusema ukweli wake pale, kwa sababu ataambiwa yeye ni shosho.
No, lakini
Unaona, akisoma hizo comment anasema nikienda pale niseme hivi mimi watanitukana maybe. So inafanya mtu anaogopa. Ndio sababu manake nilisema tu niseme wakuwe tu free, waingie. Hata ukiwa 40 kuja useme wewe ni 40, utapata mwenzio.
usiogope.
Yeah. Haya, asante Gidi.
Nimekusikia Farida. Karibu sana kwa show Na asante sana.
Asante, asante.
Asante. Watu wa GULF msiogope, hata kama mnaambiwa kwamba nyinyi ni dry spell nimewaleta kwa unganisho. Au ni maoni ya mashabiki pale kwa comments, kuna kila aina ya mtu ambaye anatoa maoni yake pale. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi tafadhali. Mnaweza endelea, lakini watu wa comments pia tafadhali, saa zingine pia muwe moderate kidogo jamani, kwa sababu maneno ambayo huwa mnarusha pale inaweza washtua watu wengine. Mimi nasoma hapa nikiendelea na kipindi huwa inanikanganya sana wakati mwingine. Haya, tunaendelea na show. Huyu Silas Mzenga amekuwa akiingia na anatoka anaingia. Silas, na uko kwa giza tukuoni vizuri. Oh, uko kwa gari.
Hello, Gidi.
Habari gani?
Niko kwa gari. Safi, habari ya wewe?
Salama sana.
Ndio.
Ungependa kuongea na nani?
Mimi nilikuwa nataka tu kutoa kama ushauri.
Yaani wewe pia umeingia na hotuba.
Nataka kutoa ushauri kwa Wakenya. Mimi ni Mtanzania.
Haya, toa ushauri basi.
Niko Mwanza. Nimekuwa nikifuatilia sana show hii. Show inapendeza. Lakini wadada wengi wa Kenya hawapendi niseme wanaume wanaotoka Tanzania. Kumaanisha kwamba mtu mmoja alikosea, Hawa wasanii wenzetu hawa wa Tanzania wakina Kiba, Diamond, kampenda mtoto wa Kenya, mara wakatofautiana, basi imeonekana Watanzania wote ni wabaya.
Ehe.
Sasa nataka niwashauri tu waache hiyo zana hiyo, hao ni wasanii, na mtu ukishaitwa msanii, nafikiri usanii maana yake ni nini? Kwa hiyo kuna watu wanafanya sanaa ya mapenzi, sanaa ya mziki, ndio kama hivyo, hao ni wasanii. Jambo lingine, ukabila. Ukabila unawasumbua sana Wakenya, wajaribu kubadilika. Yeah.
Haya, nimeshukuru sana Bwana Silas, umesikika na natumai kwamba wale ambao wamekutazama pale wameweza kutilia manani yote ambayo umesema, eh?
Sawa, asante, nashukuru.
Nashukuru na karibu sana. Weke kwa
Na by the way pia nilikuwa nataka kuongea kuhusu huyo mwanadada aliyesema story ya comment. Comment isimustue kitu. Jo, kama wengine wetu tulikuwa tunaangalia comment, hatungewahi kutokea kwa hii show tena. Tungejificha.
Kwa sababu pale watu maneno.
Tungejificha. Pale kila mtu anasema chenye kiko kwa roho yake, wengine wanakutusi, wengine wanakusifu, wengine wanakuambia nini. Unaona? Na tena unajua kuna kitu watu wanasahau. Umbo, unajua, si unajua dog, mbwa. Unajua ukiita mbwa mbwa haujaitusi. So watu wa GULF wakiambiwa kuna dry spell, unajua pia hawajatusiwa.
Rehema, utafanya watu wa GULF waingie kwa show hapa sasa hivi kwa sababu
Hawajatusiwa. Na tena dry spell si dhambi.
kwa hivyo watu wa GULF wanafaa kujua hiyo dry spell sio dhambi.
Dry spell si dhambi. Unajua ni hali tu ya mwili. Ni hali ya biolojia, unaona? So dry spell si dhambi.
Kwani huwa wamefungiwa huko ama namna gani? Kwa nini watu wanasema tu watu wa GULF? Mbona waseme watu wa Amerika, watu wa UK, watu wa
Okay, unajua like Arabic countries, unajua kuna ile utangamano wa men and women huku, sheria inakuanga ina nini?
Oh, hakuna
Inazuia, unaona? So ni ngumu vile watu wanatangamana nchi zingine za Europe, wapi wapi, lakini sheria za Kiarabu ni tofauti kwa sababu hata Waarabu wenyewe kwa wenyewe hawatangamani na wanawake wao. Kuna umri ukifika, wanaume kando, wanawake kando. Unaona? Hata shule watoto wanachanga kusoma, I think wakifika grade 3. Boys wanaenda shule ya boys, girls nao wanaenda shule ya girls. Hawatapatana tena. So dry spell inakujianga hapo sasa. Ndio kupata mtu ni ngumu.
Okay.
So hii show inasaidia sana kushikanisha watu. Kwa ajili like kama uko 2 years nje, hupati time ya kupatana na watu, but hii show vile imekuja, at least utapata mtu, mtaongea, mtapiga plan zenu.
Wanapo
Wakati unakaribia kurudi nyumbani, hata mtakuwa mmepiga plan zenu zimeingiana, mkirudi nyumbani mtaonana na mtaendeleza maisha pamoja. Unaona? So watu wasistuke na comments. Comments lazima watu watacomment, kusema lazima watu watasema mazuri, mabaya, yote tunapokea tu.
Haya, time inaenda, kwa hivyo tunamalizia malizia show. Robert, ungependa kusema nini? Hii mambo ya dry spell ya GULF, kule Amerika pia kuna dry spell.
Mimi ni no, kitu nimefurahi, kuna wanafunzi wazuri hapo. Kama huyo Sami ametumia zile maneno nilitumia jana. Eh? Unauliza msichana, wewe kesho unataka nini after nini, na imemsaidia na hiyo kutulia. Mimi, and then the other thing, upande wa dry spell hakuna shida. The reason why you come to this show ni upate mtu mwenye atakusaidia kuendelesha, kwa sababu wewe pia unaangalia in future where do you want to be. Kuna mmoja alisema hapo baada ya miaka 2 angependa kurudi, that means that atakuwa amesave akuja afanye biashara. Unaona?
Kweli.
So most of this, mimi watu wa GULF wasikuwe na wasiwasi. Hii tunaita ni shamba. Hao wameenda shambani, watakuja na mazao, waendeleshe maisha yao.
Kweli.
Alafu upande wa comment, ukiai soma comment, uliza Mulamwah, usiwahi soma comment tafadhali.
Kama unataka vizuri.
Mimi hata juzi Gidi aliniuliza kama niko na familia. Ile wakati nilienda kwa comment, niliambiwa fungua hata usiku sako, hatujali.
Wanasema wajali.
We fungua usiku zako hiyo sasa, yani, but for me that's fun, nina enjoy watu wana, unajua hii comment ni vile tu wale watu wanakuja hapo, jokers, they come, wana joke, yani furaha yao ni labda aonekane amefurahi, ata take picture atumie kukatia mama na watu wengine, vitu kama hizo. But in the real sense, show ya leo imekuwa so mature. People come, they have dialogue. Kama huyo Lily, mtu mmoja aliandika kwa comment, aliomba na maombi yake imesikika. Mi nilimsikilia vibaya sana wakati link ilikatika na ilikuwa imesail through. So ule jamaa link ilikatika, inaonekana anakas hiyo network vibaya sana juu imempotezea mtu. Alafu kitu ya pili, makarao, mkikuja kwa hii show usivae ukarao, tunaogopaga. Unaona hata Lily alianza kuogopa.
Hapana, wacha wavae. By the way, mi hata leo, by the way, hata nilikuwa nataka kusema hivyo, show ya leo iko na security.
Unajua
Iko na security tight.
ule mwingine alianza kuongea na Lily, nikaona Lily amestuka karibu asimame.
Lazima watu wajifunze kutangamana na maaskari kwa sababu pia maaskari ni ndugu zetu.
But wakati walitokea nilifurahi sana. Kwanza wale wawili walikuja wakasema wanafurahia, inawapatia.
Security tight.
Yeah, nikaona security, hata Gidi karibu asimame, karibu atafute mask. Anyway.
Kuna hii pendekezo ambayo imetolewa hapa. Sijui mnaionaje nyinyi kama washauri wa show. Gidi, Monday, Wednesday and Friday Kiswahili, Tuesday, Thursday English to contain all. What do you think? Kwa sababu the show imeanza kuattract hata non Swahili speakers. I don't know kama ni kitu tunaweza implement ama futuristically ama tufanye namna gani?
No.
Hiyo tunaweza kusema ikuwe future. Unajua jo saizi bado hatujapata hao watu wa nini wanaongea Kiingereza kwa wingi, unaona? Lakini the moment watakuwa sasa wataanza kujitokeza kwa wingi, at least tunakuwa na siku. Hata by the way, hata inaweza kuwa mchanganyiko. Unajua kuna kitu marehemu Ken Waliaula alikuwa anasema. Ukienda nchi kama Ujerumani, Wajerumani vipindi vyao vya Kijerumani hawezi wakabadilisha wakaziweka kwa Kiswahili kwa sababu Mswahili ameingia. Wataendeleza tu na Kijerumani chao kwa maana wanaheshimu Kijerumani chao. Unaona? So hata sisi kipindi yetu tutaiendeleza vile ilivyo, lakini kukipatikana huo mzungu aje, atapatiwa mwanadada, si wataongea na Kiingereza na mwanadada mwenye watakuwa nakatiana naye.
Tutaongea Ah, okay.
Ile kitu iko ni kwamba unajua lugha ni universal. So hata vile huyo Mgana aliletwa, yeye pia angeweza ongea, angeweza communicate na vile wanataka. Na mtu yoyote anaona hii show na anaongea na watu wengine, ni ile kwamba we ukiwa serious ukuje na useme unaongea hata Kijerumani, hatutashindwa kutafuta Mjerumani atakuongelesha hapo Kijerumani, unaona? So yeah, we can always connect.
Wajukuu wako wengi hapa tutapata tu eh.
So isikuwe ni tunazuia watu wa Swahili ama kabila ingine. Mtu anaweza kuja.
Yeah, unajua tunaweza kumaliza show yetu tu hivi kitu kimchezo, uweke Kiingereza tumalize show, kwa sababu si watu wengi wako comfortable na Kiingereza.
Nimeona
Kiingereza.
Wengi wamesoma na wanaelewa Kiingereza, but si wengi wanapenda kutumia Kiingereza, unaona?
yeah, na kuitumia, yeah, that's true. So let's just allow. Hata saa zingine naona Gidi pia amekuwa kiallow hata vernacular. Mtu anakuja anapatiwa nafasi kati yeye na vernacular, unaona anakuwa fluent sana akiongea na vernacular. Akirudi kwa Kiswahili anakuwa anazima kidogo, but
Anazima.
Okay.
we can allow that.
Kuna wale ambao pia labda ni Wakenya wanaishi nje ya nchi but they are comfortable communicating kwa Kiingereza, au pia tunaweza wapatia nafasi. Kwa hivyo wasiogope kwamba labda
Hatujakataa mtu akija acommunicate na Kiingereza, bora mwanadada mwenye anamtaka anaelewa hicho Kiingereza.
Gidi hata ukileta mzungu sahi hapa utashangaa vile watu wanaongea Kiingereza. We leta hata Mjerumani hapa.
Tutachapa hata broken, haina shida, bora tuelewane.
Hata broken. Watu watasukuma Kiingereza, utashangaa hapa. So it should not.
Kwa hivyo wale ambao wangependa kujiexpress na Kizungu kwa show, msiwe na wasiwasi, uweze kuingia kwa show na utapewa nafasi uweze kuongea kwa Kiingereza.
Yeah.
Bora Gidi mtu awe real, unaona? Si kukuja kututwengtwengi hapa hivi matweng zingine za
Awe real.
Alafu ukiulizwa maswali unarudi kwa mother tongue.
Kama ule jamaa ule jamaa wa Migori wa Ethiopia, unakumbuka?
Wait, wait.
Okay.
Gidi, people should realize that.
Yes.
Unajua Gidi, watu wanasahau kwamba wakati unasema mahali unaishi, ukidanganya utashikwa. Siku hizi kuna Google, kuna kila kitu. Hata we mwenyewe tabia yako itaonyesha tu. Kama kuna siku ingine Rehema alikuwa na wasiwasi na jamaa fulani kutoka Tanzania, Nilimfuatilia nikapata yenyewe anatoka Tanzania kwa Arusha. Because the way mtu anaongea na the way mtu anakaa, unajua kuna lugha ingine ukiongea utajua hii ni ya Kayole.
Unajua kuna word alisema, kuna word huyo jamaa, kuna word alisema, nikaona huyo kama ni Njogona tu. By the way, hata anaweza kuwa ni Njogona kwa Arusha.
Najua nilisikia hizo Kiswahili. Kuna Kiswahili ya Kibera.
Rehema, huwa unafuatilia hizi vitu, sijui kwa nini huu hujua namna gani, kwa sababu kuna wakati huwa anasema, "Ah, Rehema, are you serious?" Alafu baadaye ndo nagundua kumbe Rehema was right.
No, this guy said, alisema we ni Msapere. Nikashangaa Mtanzania gani anajua Msapere?
Exactly. Bas.
Aliuliza huyu msichana we ni Msapere. Nikashangaa huyu jamaa.
Mtanzania.
Mtanzania gani anajua Msapere?
Ama wamefungua branch huko, unajua pia tujui.
Sasa unajua kuna nini kina Karanja wengi sana wako Arusha, wako Dodoma, wako huko Mwanza, wanafanya biashara kule, unaona?
Yeah.
Na wakifika kule wanajibadilisha majina, wanaitwa Sulemani, Hasani, sijui nani nani huko, unaona?
Suleiman.
So huyo ni one of our own.
Ehe.
Lakini uzuri aliangukia.
Alipata mtu.
Alipata mtu.
Nashukuru sana Rehema, acha tumalize show hadi hapo kesho, eh. Asante sana.